Mji wa Dar es Salaam, Tanzania, kwa muda wa majuma mawili ulikuwa mwenyeji wa makala ya mwaka huu ya dimba la CECAFA Senior Challenge. Baada ya kusubiri kwa takriban miaka 16, wenyeji Tanzania walishinda kombe hilo, kando na wao kupata dola 30,000 baada ya wao kulaza Ivory Coast kwa bao 1-0.
By the guest of honor today. Here are your champions.
Long periods, Ivory Coast were the better team, but I have again to say that my players, they run and they run and they fight and they fight. So we made it.
Kati ya timu 12 zilizoshiriki, timu ya Uhabeshi haikutarajiwa kufika mbali na iliyoshangaza wengi ilipofuzu kwa nusu fainali.
And we've been in the doldrums as a country and certainly as a football nation for many years. We were out of FIFA for 2 years. I've only just come to the job for the last 6 months, so it's all new to me, but I've quickly found myself immersed in the whole culture of football in Ethiopia.
Kwa mara ya kwanza timu ya taifa Harambee Stars iliaga dimba hilo bila alama yoyote, kando na kocha Jacob Ghost Mulee kujiuzulu.
So for me, it's not about really this what happened here in Tanzania. No, I think the result was just a confirmation of the way things are going on.
Nahodha wa Tanzania Shadrack Nsajigwa alitajwa kama mchezaji bora na Felix Sunzu kutoka Zambia aliyefunga mabao 5 akitajwa kama mchezaji aliyefunga idadi ya juu zaidi ya mabao. Mabao yaliyowavutia wengi ni hili la Cheche Kipre wa Ivory Coast kwenye mechi dhidi ya Rwanda na Tony Mawejje Uganda Cranes dhidi ya Uhabeshi. Ikilinganishwa na mashindano ya hapo awali ya dimba la CECAFA Senior Challenge, makala ya mwaka huu 2010 yamefana sana baada ya taifa andalizi Tanzania kutwaa taji hilo baada ya kusubiri kwa miaka 16. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Dar es Salaam, Tanzania.